Mpango huu unazinduliwa katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT Kampasi ya Mwanza, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuwa na madawati katika maeneo ya vyuo ili kutoa usaidizi wa masuala ya ukatili kwa jamii ya wanachuo. Gift Msowoya ni mratibu dawati la jinsia vyuo vikuu na vyuo vya kati kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Anaeleza juu ya umuhimu wa madawati haya katika maeneo ya vyuo.
Dawati hili ni muhimu katika kuunganisha nyinyi pamoja na huduma zingine za nje ambazo unaweza usizipate humu ndani moja kwa moja. Lakini dawati hili katika wajibu wake mwingine litakuwa linashauri mambo mbalimbali. Inawezekana huko huko unasonona. Unaijua sonona wewe? Una mawazo.
Kama tunavyojua, ukatili unaweza kujitokeza kwa jinsia zote. Ni jambo la muhimu tulizingatie hilo. Kwa hiyo, kama taasisi tunapaswa kupinga vikali ukatili wowote unaohusu masuala ya jinsia.
Shauku kwa baadhi ya wanachuo waliohudhuria uzinduzi huu ni kuona haki kwa wale watakaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa maslahi yao.
Unakuta mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini taarifa inayotakiwa apeleke ni miongoni mwa mtu ambaye yuko kwenye dawati hilo linalopinga ukatili wa kijinsia.
Unakuta mtoto wa kike anafanyiwa ukatili and then anaondolewa ushahidi. Sasa kama dawati mtamsaidiaje huyo binti?
Tuna mamlaka ngazi mbalimbali. Ndio maana hata huyu mjumbe atakapokuwa amekufanyia ukatili, ukifika mratibu wetu tumemnua, na katika moja ya sifa ya kuwa mjumbe wa dawati lazima ujue kutenda haki na usawa.
Baadhi ya wadau wanaona tija mpango huu kwani umekuja kwa wakati na kusaidia jamii kubwa ya vijana wanaosoma vyuoni.
Kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 25 kinakataza ukatili wa kingono. Sasa hawa kama vijana wana changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, lakini mojawapo nayo ni hii ukatili wa kingono. Kwa hiyo sisi tunachokiona ambacho tunawaasa hawa vijana wahakikishe kwamba wawe tayari kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono, kwa sababu rushwa ya ngono ina madhara makubwa hasa vyuoni, na mara nyingi inatokea wakati wa mitihani, lakini wanapofanya shughuli zao mbalimbali katika mazingira ya chuo wanaweza kukutana na changamoto za rushwa ya ngono.
Zamani vilikuwa zaidi kwa wanawake na watoto, lakini sasa hivi tunaona hata nyinyi vijana wa kiume mnatendewa ukatili wa kijinsia. Sasa uzinduzi wa dawati hili unataka kuleta suluhu au unataka kuondoa matendo hayo mabaya, na ikitokea umefanyiwa ukatili huo, basi usikae kimya.
Mpango huu ambao ni mwendelezo baada ya ule wa awali kuzinduliwa Dar es Salaam na sasa umezinduliwa jijini Mwanza, ukiwa na kauli mbiu ya vunja ukimya, tokomeza ukatili wa kijinsia.